Bismillahi rahmani rahim. Sauti ya Bushra Alislamia inawaletea kwenu bayani al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani, anawasomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayana kwa tarehe 13 Shawwal 1445 Hijria, sawasawa na tarehe 22 mwezi wa 4 2024, wakati saa 4 na dakika 20 jioni kulingana na takwimu rasmi ya Umm al-Qura. Bayana kwa anwani kubainisha aya ambayo maansari wamekhitalifiana. Hatutofautishi baina ya yeyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu na tunasalimu kwake. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa naim ridwanu. Subhanallah alazim. Nashuhudia ya kwamba hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu, na nashuhudia kwamba baba yetu Adam alikuwa wa kwanza katika manabii miongoni mwa watu kwa neno la tauhid katika uungu wa Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika. Nashuhudia ya kwamba hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu na kwamba Nuh ni mtumi wa Mwenyezi Mungu kwa neno la tauhid kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, na mtume wa kwanza kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwa watu kwa kitabu cha sharia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Nashuhudia ya kwamba hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu, na nashuhudia kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu na mitume wa kitabu baada ya mtume wa Mwenyezi Mungu Nuh ni wa haki. Nashuhudia ya kwamba hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kwamba Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kwamba hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kwamba Masih Isa ibn Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kwamba hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, khatimu wa manabii na mitumi, na nashuhudia ya kwamba hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kwamba mitume wa kitabu wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu wa kweli, wa kuwaita walimwengu kwenye neno lililo la sawa katika ya walimwengu, kwamba hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, na kwamba msimwabudu yoyote ila yeye tu kwa ikhlasi ni yake dini. Basi msimwombe yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu na ikhlasi kwa dini, hata kama makafiri wanachukia. Nashuhudia kwamba hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu, na ninamshuhudia kwamba kumshirikisha hakuteremsha Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake vyote na katika ndimi za mitumi wake, mawalii wake na makhalifa wa Mwenyezi Mungu na maimamu wake wa kitabu wote. Kwa masikitiko, wengi wa waumini hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa wamshirikishe waja wake, kwa sababu waliofanya waja wake kuwa ni washirika na Mwenyezi Mungu katika dua baada ya kufa kwao, licha ya kuwa Mwenyezi Mungu aliwatuma mitumi na maimamu wote wa kitabu kuonya waja wake wasimshirikishe Mungu na yeyote katika dua. Hamuombi yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu, kwani hakuna mpatanishi baina ya Mwenyezi Mungu na waja wake katika kuomba dua. Basi usimuombe yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakuchukua mwana wala kutoka kwa malaika wala kwa majini wala kwa watu wala kwa kiumbe chochote kilicho hai, kilichokufa au kisichokuwa na uhai pamoja naye, subhanallah, kwa yale wanayoshiriki. Ama kauli ya Allah Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wayabuduna min duni llahi ma lam yunazzal bihi sultanan wama laysa lahum bihi min ilm wama lidhalimina min nasir. Sadaqa Allah alazim. Katika aya hii muhakam iliyo wazi maana yake inakanusha pia kwamba wamwabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu kwa kuomba kama vile Warabu wanavyoabudu masanamu Na watu wa kitabu wanaabudu wasichokuwa ni ujuzi nacho. Maana yake ni Masih Isa ibn Maryam, swala na salam za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na mama yake, ambaye Mwenyezi Mungu alimuondoa kama vile anawafisha walalao, na Mwenyezi Mungu alimfanya yeye na mama yake kuwa ni ishara kwa walimwengu ya ajabu, na Mungu akamfisha kama walivyokufa watu wa pangoni, na yeye ndiyo Raqim aliongezwa kwao min ayati llahi ajaban, ambao hawana ujuzi nao juu ya wale walioyasema Mwenyezi Mungu ana mtoto wa kiume, Masih ibn Maryam. Subhanallah alazim, kuwa awe na mtoto wa kiume, hakika mleta jambo la kuchosha mno. Zinakaribia mbingu kutotatuka kwa hilo, na ardhi kupasuka, na milima kugunguka vipande vipande, kwa kudai kwao kuwa Arrahmani mwingi wa rehma ana mwana. Subhanallah alazim, kwa yale wanayoshiriki, wa taala uluwan kabira. Na akasema Allah Taala: Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم. Amesema Allah Taala: وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا الله إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. صدق الله العظيم. Yoyote asiyomfuata mlinganiaji wa Mwenyezi Mungu, muungaji mkono wa wito wa mitume wote wa Mwenyezi Mungu, khalifa wa Mwenyezi Mungu juu ya ulimwengu wote, Imam Mahdi Nasr Muhammad al-Yamani, narudia onyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu mmoja mkuu kwamba wao dunia nzima wananyenyekea kwa utiifu wa Mwenyezi Mungu na khalifa wake Mahdi kupitia Qur'ani kuu. La sivyo, wache wajiepushe na joto la sumu kutokana na sayari ya mateso inayokaribia kuzimu. Hapana, lakini hawawezi kuziepusha cheche zake. Hapana, lakini hawawezi kuzizuia wala hawatazami yoyote isipokuwa yule ambaye hakika anamuomba Mwenyezi Mungu rehma yake aliyoiweka nafsi yake, kumwondoshea adhabu ili apate mfuata mwitaji wa haki kutoka kwa Mola wake mlezi. Na anamwomba Mwenyezi Mungu moyo wake usipotoke baada kumwongoza kwa adhabu chungu, kwani Mwenyezi Mungu anajua zaidi wanayoyafahamu kuwa hayo ni haki itokayo kwa Mola wao mlezi. Wale waliokataa kufata fatwa ya akili zao wakajivuna bila haki. Na Mwenyezi Mungu ataziitisha shingo za mataifa yote yanayochukia na kughafilika na Qur'ani kuu kumtii khalifa wake. Mungu ni mkuu katika amri yake na anaendelea kuchagua khalifa wake. Anaumba chochote anachotaka na kuchagua, na hamshirikishi yoyote katika utawala wake. Na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Khalifa wa Allah al-Imam al-Mahdi Nasir Muhammad al-Yamani.